Awali ya yote, kwa sababu yupo Mwabukusi, nafikiri yupo, na salamu yangu ya kwanza na ni pongezi zangu binafsi kwake binafsi kwanza na timu yake ile waliotusimamia kule mahakamani, na namtia shime kwamba kazi anayoifanya na hiyo timu yake ni kazi takatifu. Naomba nirudie, Tanzania wakili msomi Boniface Mwabukusi ametufanyia na timu yake kwenye mahakama ya Mbeya ni kazi takatifu. Imetufumbua mengi, imetuhamasisha Watanzania, imetuonyesha Watanzania kwamba tulikuwa tumelala hatujitambui, na kwamba sasa ni wakati wa kuamka kuweza kufanya wajibu wetu kama wananchi wa taifa hili. Na kwamba mnanisikia lakini?
Ndio, tunakusikia shangazi, endelea.
Asante, asante. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika sana sana, manake mwaka miwili iliyopita nilikuwa nimepata maumivu makubwa sana ya moyo kwamba nchi yetu inakuwa hivi, kwa nini, kwa nini wakati wa Tanzania hawaamki? Na unakumbuka Maria, nilisema mimi nasikia kama Watanzania hawana nyongo, hawaumwi, hawatambui kwamba nchi yao ni kitu gani. Kwa hiyo kwa kweli wamenitoa ile hofu niliyokuwa nayo miaka miwili iliyopita. Naiona Tanzania mpya ikija mapema sana, kama kila mtu atachukua nafasi yake kama walivyochukua Mwabukusi na timu yake na mawakili wote Tanzania, wale waliofanya kazi, unajua watakuwa wamefanya kwa niaba ya mawakili wote, na mawakili ambao wako kinyume wajue tu hao sio Watanzania, kwa sababu mawakili wanaosimama na Tanzania watakuwa ni washindi, ni washindi kwa namna mbalimbali. Na nataka nitie shime kama alivyosema yeye, ile hukumu ya Mbeya ina ushindi mkubwa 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 tunavyofahamu, lakini imetufundisha jambo moja ambao tulikuwa tunazungumza na lazima tubadilishe narrative yetu. Tunasema mahakama za Tanzania haziko huru. Sio kweli. Naomba leo niseme sio kweli. Ambao hawako huru, na nitatoa sababu zao ni sisi. Kwa sababu mahakama ya Tanzania kwa mujibu wa katiba, nafikiri kama sikosei, ni ibara ya 107 inasema mahakama zote zitaendeshwa kwa uhuru na haki, na lazima nani asimamie endeshwe kwa uhuru na haki? Ni mahakimu, si ndio? Na mahakimu haijalishi wanateuliwa na nani. Manake hapo ndo nataka niseme Watanzania wenzangu kwamba eti tunatumia kisingizio, mtu anasema oh, unajua mimi nimeteuliwa. Kwani ukiteuliwa wewe, kama wewe ni mwadilifu, kwa sababu utumishi wa umma jambo la kwanza unasema uwe mwaminifu kwa jamhuri yako. Kama hao mahakimu wa Mbeya walikuwa waaminifu kwa jamhuri yao, kama walikuwa hawana woga kwa waliowateua, aliyoteuliwa ni rais. Rais, kwani wanaimtumikia rais? Hawamtumikii rais. Kwa nini watu wanaapa kiapo kinasema nitaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini sasa inapokuja kwenye kazi wanamtumikia mtu wa juu? Nadhani ni kutokuweza kujitambua. Lazima kila Mtanzania sasa hivi aanze kujitambua kwamba nafasi yake ni nini na anamtumikia nani. Manake na kwa nini uogope kwamba wewe ukiwa jaji nikiondolewa hapa kazini nitakuwa mwisho wako? Nani alikuambia itakuwa mwisho wako? Nani alikuambia Mungu atakuondoa duniani kwa sababu tu wewe umeondolewa ujaji? Kwani watu wote wanaoishi, mawakili wote au watu wote wamesoma sheria, kama wameondolewa kwenye ujaji ndio mwisho wa maisha yao? Nadhani naomba majaji wasimame, wasimame kwa nafasi yao, wasimame kwa umoja wao, watafakari ni kwa jinsi gani wameharibu kuto kusimama kama majaji na umoja wao na kuweza kusimamia ibara ya 107 kama ni hivyo, kusimama kwa mujibu wa katiba kwamba mahakama zitatakiwa kusimama kwa haki na uhuru.
Wasimame hivyo, wamkatalie huyo mtu. Hivi jamani, ni kwa nini utasema hivi leo? Mimi nakwambia ni kwa vile niko mtu mzima mzee. Kama ningekuwa kijana wa miaka 20, miaka labda 40 hivi, alafu nione hivi, mimi sijaingia kwenye siasa, ningeingia, alafu ningeingia kwenye chama hicho ambacho kiko madarakani, alafu niteuliwe nafasi yoyote, kwa mfano niteuliwe jaji, alafu ije hukumu, alafu eti mtu aniambie kwamba mimi kesi hiyo ipangue au itoe hukumu kwa jinsi ilivyokuelekeza. Angejua kwamba ningewafundisha huyo, angalau nimeambia, ningemfundisha kwamba Tanzania ni nini na kwamba Tanzania ni muhimu kuliko chochote, kuliko yeye, kuliko mimi na kuliko maslahi yangu na kuliko maslahi yake, angetambua. Lakini sisi Watanzania kwa sababu ya kutojitambua, one, lakini kwa sababu ya woga usio wa lazima, nasema hivi, tumeiangamiza Tanzania kwa sababu ya woga usio wa lazima, kwa sababu ya kutokujua wajibu wetu kwa kiapo chetu. Ni kwa nini anashika Biblia anasema mimi naapa nitaitumikia Jamhuri ya Muungano na nitakuwa mwaminifu kama, alafu kesho usiketi kuna mtu amemwambia, amepigiwa simu kwamba hii kesi vipi. Nadhani majaji tusikubali kudhalilishwa, na tusikubali kujidhalilisha, na tusikubali kudhalilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tusikubali kwenda kinyume na imani zetu za dini, kwa sababu watu wote wanaoapishwa na waonaga, sijamuona mpagani hapo hata mmoja, ni Waislamu, ni Wakristo, ndio wako kwenye mahakama hizi, na wanajisingizia eti wanaogopa uteuzi wake. Anayekuteua ni nani? Ni rais. Kwani rais nchini ya mali yake? Tujiulize, hivi nchi ni mali ya rais? Nani alisema ni mali ya rais? Oh, katiba inampa. Kwani katiba hiyo inampa kitu gani kwamba kaingilie mahakama? Katiba inamwambia kaingilie mahakama? Maanake tusisingizie. Ni woga wetu, na nasema ni woga usio wa lazima, kwa sababu hatutambui mamlaka yetu kama wananchi, hatutambui mamlaka, na hatuheshimu viapo vyetu, hatuheshimu nafasi zetu za kazi, hatuheshimu maadili ya kazi za serikali, hatuheshimu. Nimefanya mimi Radio Tanzania, nasema na ninatoa mfano hapa leo, naomba niutoe. Maria, nasikika?
Unasikika, ndio, endelea.
Nasema natoa mfano wangu mwenyewe. Naposema neno natoa kwa mfano. Nasema mimi nimesema watu wasimamie nafasi zao kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa haki na kwa taaluma yao. Mimi nilikuwa pale Radio Tanzania, nilikuwa shift leader. Kulikuwa story ilitoka huko miaka ya 92 wakati waziri mkuu akiwa ni Malecela. Mwananchi mmoja amepigwa risasi huko huko kwa Waloliondo, kwa Wamasai. Akapigwa risasi. Ile story mwandishi wetu akaandika. Ikaja ofisini, ikaja Radio Tanzania kabla ya saa 6 ili iende nani ya saa 7. Ule editor wa saa 7 kwa sababu ya woga hakuitangaza. Nasema kuna kitu kinaitwa woga na kutokuifahamu kazi yako. Woga na kutokujua kazi yako na wajibu wako kwenye kazi yako. Hakuipeleka. Editor wa saa 10 hakuipeleka, eti anaogopa. Mimi nikaingia kazini saa 10, nikaikuta iko spike, nikasoma. Nilivyoisoma ni haki ya mwananchi imekiukwa. Nimekiukwa, ni polisi amepiga mwananchi risasi. Katiba, nikasoma katiba. Katiba, kazi muhimu ya serikali ni kulinda wananchi na mali zao. Na kazi ya polisi ni kulinda wananchi na mali zao, usalama wa wananchi, sio wao kwenda kuwa adui wa wananchi. Nitaongea tu wakati naongea habari ya polisi, maana na neno nao pia. Sasa nikaiandika ile story, nikaiona iko vizuri, nikaiandika vizuri, nikampelekea, nikaedit mimi kama editor wa shift, nikapeleka kwa chief editor wangu kabla hajaondoka, nikaichukua nikampelekea kwa mkuu wa nani, mkurugenzi mkuu wa Radio Tanzania kabla hajaondoka. Nikamwambia mkuu, hii story imeachwa na maedita wote, lakini mimi naona ni story kubwa sana. Nikamueleza hizo sababu hizo kwamba haki ya wananchi na serikali inapaswa ilinde. Kwa hiyo ikitangazwa serikali itajua kwamba kuna haki za wananchi zimekiukwa ili waweze kukemea polisi.
Nakwambia nikaitangaza hii story saa 2 kamili. Dada Maria, nasikika? Nasikika?
Unasikika, endelea. Ndio, endelea.
Saa 2 kamili ikatangazwa. Natoa mfano ili walioko kwenye nafasi za umma wajue kwamba nafasi zao wakisimama wao vizuri, wanafahamu taaluma zao, wanaweza kusimama. Hakuna mwanasiasa yoyote wala mtu yoyote, hata awe rais, hata awe rais na pembe gani, hakuna rais anapaswa kuwa na pembe za kukiuka maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiapo alichokula. Nikatangaza ile story, inakwisha tu, bulletin inakwisha tu, taarifa habari imeisha hivi. Kwere ngwere, simu ya waziri mkuu. Nikajitambulisha mimi hapa ni Ananilea Nkya, mhariri wa zamu Radio Tanzania Dar es Salaam. Oh, sasa mama, hiyo story sitaki kwenda muda mrefu kapotea. Oh, ya Arusha. Oh, kwa nini nimeitangaza? Nikamueleza kama nilivyomueleza editor wangu, kama lazima serikali ifahamu kwamba kuna polisi wanaharibu usalama wa wananchi. Kwa hiyo lazima serikali itamke, iweze haipasi kabisa kabisa nani kwa kufanya. Nikamwambia kwamba, nikamwambia huyo waziri mkuu kwamba uoni wewe waziri mkuu kwamba hii story inakuharibia, inaharibia serikali, kwamba serikali ambayo inapaswa kulinda wananchi ndio inatumia polisi kwenda kuharibu kunani kufanya kukiuka zile. Akasema kweli. Kaambia ndio habari ndio hiyo. Kwa hiyo kesho yake akampigia mhariri, ni director general wa mkurugenzi mtendaji, wakaandika ile zamani Radio Tanzania ilikuwa na mazungumzo baada ya habari, ikatoa mazungumzo ya habari kwamba ni marufuku polisi yoyote kumpiga kushambulia wananchi kama ilivyotokea huko Monduli, sijui ilikuwa Monduli huko Ngorongoro huko. Sijui kama mnaona hapo kitu ninachosema. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Mnanielewa? Wahariri wawili kwa sababu ya woga, kwa sababu hawajui role ya kazi yao, kwa sababu hawajui wako pale wanasimamia wananchi wa Tanzania na Watanzania, waliacha ile story ilikuwa ipotee. Lakini angalia tayari baada ya kusimama, mtu unayejua wajibu wako na unasimamia unachokiamini na unasimama kwa sababu uko pale kwa ajili ya Watanzania, ile kitu polisi wamekemewa, hakuna tena kupiga wananchi. Kwa hiyo point nayowaambia majaji hapa, mimi mtu asiniambie habari yoyote kwamba ni uteuzi. Mimi nadhani Watanzania kwa ngazi mbalimbali hatujitambui, na ndio sababu hawa wanasiasa wetu wanafikiria kwamba nchi ni mali yao. Nadhani ni wakati wa kubadilika, kila mmoja abadilike kwa nafasi yake, achukue nafasi yake, akatae rushwa hata upewe nini, kwa sababu kinachochangia pia watu kunanio ni rushwa. Kwani usipopewa pesa za kuongwa huwezi kuishi? Mbona sisi tumefanya kazi za haki za binadamu, sijawahi kulipwa mshahara baada ya kutoka Radio Tanzania, ilikuwa nalipwa shilingi 480. Toka baada ya hapo pale TAMWA nilitumikia kwa miaka 11, sikulipwa hata senti 5. Na ile miaka yangu 20 nilifanya kazi Radio Tanzania, hata mafao sijapewa. Wanazulumu hiyo PCCF na huko TBC ambako walipata kunipa mpaka leo hawajanipa. Lakini naishi. Kwa nini tunaendekeza habari ya matumbo yetu na watoto na familia zetu na mambo ya ajabu kwa ajili ya kuwa nchi yetu? Kwa nini majaji wasimame kwa haki waseme eti tunaogopa uteuzi? Uteuzi wa kazi gani? Unamuogopa rais anakutuma kazi wewe uvunje sheria, usitende haki yako, alafu naona unakubali, alafu unasema wewe ni jaji, umesoma wakili, ni sijui, alafu umefika mpaka jaji. No, hiyo ni kuinsult your job na profession yako. Kwa hiyo naomba kila mtu asimame kwa nafasi yake, asitoe kisingizio sijui sababu ya uteuzi, katiba. Katiba ndiyo, lakini hata hiyo katiba ikiwa nzuri, ambao hawajui kazi zao, wanasema tu wanaingia, utakuta mtu ameteuliwa kuwa jaji, hajui hata nafasi ya jaji. Samahani kwa kusema hivyo, kwa sababu tuliambiwa hapo nyuma, sio kama mimi ndio nimesema, na ripoti tulionyeshwa hapo zamani kwamba kuna vitu kama hivyo, kama walivyo kwenye taasisi zingine. Naomba tuache hiyo, tusimame kwa haki. Na mimi kusema ukweli, nasubiri kwa hiyo kazi itakayofanywa na mahakama ya rufaa, na ndio nitatambua kwamba kumbe tatizo ni sisi wenyewe wa Tanzania katika nafasi zetu. Hatuheshimu Biblia tunazosimama nazo, hatuheshimu kitabu cha Waislamu tunacho msahafu.
Misafu.
Babu yangu alikuwa Muislamu. Hatuheshimu msahafu. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, na tumekuwa chukizo la Mungu. Na ndio sababu nawaambieni, ngoja niwaambie kabisa, kwa sababu watu walioko kwenye nafasi zao wanaabudu wanasiasa, badala ya kuabudu Mungu, kwa sababu ukiapa kwa Biblia maana yake wewe unamheshimu Mungu kuliko kitu chochote. Lakini kwenye practice, kesi ya bandari ni mpango mzima wa Mungu wa kuonyesha Watanzania jinsi wanapotumia Biblia na msahafu sijui hii katika kufanya maovu dhidi ya Watanzania. Lazima nchi hii ibadilike, kwa sababu kama Watanzania hatukubadilika, tukaweza kutenda haki, tukaheshimu viapo, tukaheshimu kazi zetu, tukafanya kazi zetu kwa utaaluma, kwa uweledi, tukatumikia Watanzania na Tanzania, lazima mpango wa Mungu unakuja. Na mimi nashukuru sana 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 TEC, yani Wakatoliki wametoa ule waraka wao, nadhani ni mpango mkubwa wa Mungu. Hawa madhehebu mengine hata wakikataa wao waendelee na unafiki, wafanye nini watajua. Lakini ninashukuru mimi ni Mkristo, kwa hiyo nasimama na Wakatoliki kwamba hiyo kazi mpango wa Mungu unakwenda kuwa. Na nawaambieni watu walioko kwenye nafasi kwa sasa hivi tuko kwenye mahakama. Mahakama ya rufaa isipoweza kusaidia kufanya haki yao, wajibu wao, hawatakiwi tupendelee wananchi, hapana, watumie haki. Hawamtumikii rais, wanatumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasiseme rais ndo ana madaraka. Rais akikwambia nenda kinyume na kazi yako, mkatalie na kataeni wote. Akitoka mmoja anakubali, mtoeni hadharani. Mnatumikia Watanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amtumikii rais wa nchi hii. Amtumikii rais wa nchi hii kwa kuappoint. Mimi mtu yote hawezi kuniappoint hata kama ni kuna kishirika kingine hapa mtaani kwangu waliniappoint mtu eti baada ya alivyoniappoint anataka nifanye sijui ushenzi gani. Nikamwambia kuniappoint kawa usigili wako. Kwa hiyo sitafanya hicho, nafanya kwa ajili ya wananchi. Unawakomesha. Tumia nafasi yako kama mtu uliosoma, tumia nafasi yako kama mtu unaipenda Tanzania, tumia nafasi yako kwa weledi wako, tumia nafasi yako hiyo Biblia na imani yako unaisimamia, iwe kweli mtu wa Mungu, usifanye vitu vya ovyo. Sijui kama nasikika dada Maria.
Unasikika, unasikika shangazi.
Kwa hiyo naomba, hiyo nilikuwa ni salamu yangu kwa ajili ya kupingana na wakili msomi eti kwa sababu sijui wameteuliwa ndio sababu wamefanya hivyo. Sio hivyo, ni woga wao, ni labda kutofahamu wajibu wao vizuri, hawasomi katiba kwamba wana mamlaka. Wewe unaenda kuacha kutoa majukumu yako, kufanya wajibu wako wa kutoa maamuzi kwamba mahakama imefanya bunge limefanya vibaya, halafu unasema eti ni kwa sababu nimeteuliwa. Na kuna watu walisema sijui kuna vitu vilitembea bahasha sijui, maana tunasoma huku tita mambo mengi. Unaenda kuchukua hela unauza nchi yako. Mimi nimewaambia siku nyingi, nilipewa shilingi milioni 120 hapa mtaani kwangu, nilikuwa sijawahi kushika milioni 1, nikakataa. Kataa, pesa sio maisha yako, maisha yako anayo Mungu. Milioni 120 na mpaka leo sijawahi kuwa na shilingi milioni 120 popote, lakini naishi. Kwani unaishi kwa sababu unafikiria utaishi kwa sababu ya pesa? Uishi kwa sababu ya pesa. Mungu tu ndo ana sababu amekuletea kitu gani duniani. Wewe ni jaji mzima, Mungu amekuleta duniani utoe haki ukiwa mahakamani. Unaenda kusema oh, naogopa rais. Rais wa wapi? Rais si kura yako imempeleka hapo na kura yetu. Nadhani ni sisi ndo tunaharibu nchi yetu kitu chote. Hebu wa Tanzania tuamke. Dada Maria, nasikika?
Unasikika, unasikika ndio.
Haya. Kwa hiyo nimetoa hiyo salamu kwa majaji, wasifikie nimetukana mtu. Na sio majaji tu, hata waandishi, hata madaktari, hata wabunge ndio hizo hizo. Na nasubiri pia bunge lijalo niweze kuona wao bunge wanamsikiliza nani. Kwani wanatumikia rais? Hawatumiki rais, wanatumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tenda haki, nenda zako. Mmetusaliti, mmetusaliti, mmetusaliti kwa kusema mnamuogopa rais. Acheni hizo. Hizo ni kumbe mnachukua hela kwa sababu ya nini, mambo ya rushwa na nini na woga usio akili. Mnavaa sketi na suruali, mnavaa na nini, alafu unasema mtu unafikiria mtu ni vile umevaa sketi na suruali. Binadamu sio kwa sababu umevaa sketi na suruali au umevaa gauni, au Mtanzania sio kwa sababu umevaa gauni sijui umevaa suruali na shati au umevaa nani sijui kitenge umevaa umejifunika. Mtanzania mwenye utu ni yule anayetimiza wajibu wake bila rushwa, bila kuoga. Kwa sababu kwa nini kama unafanya kazi yako uogope mtu? Eti anakuja kukuambia usifanye hivi. Kwa nini akwambie hivyo wakati wewe umeapa kufanya kazi?
Tena umechukua Biblia, umechukua na msaafu, sijui utakuwa mtu gani? Ala, si hapo umemdhihaki Mungu wako, ataacha kukushughulikia wewe na kushughulikia kizazi chako chote. Na hivyo haya, polisi hivyo hivyo, hawa polisi, nakuja kwa polisi, ukaanza kule juu, mwenye mamlaka kule juu polisi, hayo hayo.
Ndio.
Oh, mimi nimeteuliwa, rais kasema hapo watu wachapwe huko Ngorongoro, sijui nini na Ngorongoro. Hivi wa Masai wakiamua leo, wakiamua watandike hao polisi vizuri kabisa, vizuri kabisa, unafikiri watashindwa? Nani atakuwa amekuwa mchokozi? Polisi kazi yako ni kulinda wananchi. Asikwambie rais ni kwenda kupiga wananchi. Angalieni nchi nyingine zilizoendelea, angalia hata nchi zingine popote duniani ambazo zinaamini katika utu. Rais anakuambia kapige wananchi wako. Huyo ni rais wa wapi? Kama ni rais wa kuchaguliwa hafai kuchaguliwa kukaa madarakani. Waambieni, waambieni. Na ninaposema hivi sifanyi uchochezi wa aina yoyote wala uhaini wa aina yoyote. Naamsha Watanzania wenzangu kwa sababu jamani, haiwezekani, haiwezekani nchi yetu ifike hapa tukianza kusingizia, oh, kuna kwa sababu ya uteuzi katiba yetu ni mbaya. Hapana, ni visingizio tu. Hata ukipewa katiba ambayo ni malaika, kama wewe uogopi kiapo chako, kama wewe umuogopi Mungu, kama wewe ni muoga usio wa lazima, kama wewe taaluma yako ukufanya vizuri, labda umepata gentleman nini ukapata kazi mahali fulani, lakini huwezi kusimamia taaluma yako, huwezi kutenda kazi yako ya haki kwa ajili ya Watanzania. Naomba kila mmoja atimize wajibu wake. Na wajibu wa mwisho, kama mahakama itaenda vibaya, wananchi, ukiona wananchi tukisema sasa tunaanza kuchukua njia ngumu, ila ambayo ndio ya wajibu wetu. Watanzania ambao wataogopa tutajua na wenyewe, sio Waislamu na sio Wakristo, kwa sababu kama unaenda msikitini au kama unaenda kanisani alafu unashika Biblia, alafu tukisema sasa tunaingia kwenye mahakama ya wananchi, alafu wewe usishiriki kwenye maamuzi ya, kama tutaamua ni maandamano, basi usifikirie kwamba utajiita tena Muislamu au Mkristo, useme huo Uislamu wako Ukristo Mungu anakujua. Tuogope Mungu kuliko jambo lolote. Tuogope Mungu kuliko jambo lolote. Watanzania wanalia hivi. Kama kuna ingekuwa ni rais na watoto wake wanakimbizwa huko Loliondo kama Wamasai, how would she feel? Angejisikiaje? Nauliza Maria, nasikika?
Unasikika, endelea.
Nasema hivi, nauliza, naombeni mumuulize huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naomba muwaulize hawa polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wanavyowafanyia Wamasai ndio walikuwa wanafanyiwa wao, mama zao, baba zao, watoto wao, wangejisikiaje? Wangejisikiaje? Mbona hawamuogopi Mungu? Mbona wanaidhalilisha Tanzania? Mimi naishia hapo. Sasa hivi ninahesabu Mtanzania mmoja mmoja, nahesabu mmoja mmoja, tusitishwe, tusitishwe. Na la mwisho nataka kuongeza hapo, yuko waziri anaitwa Nape. Nilisema ajiuzulu na naomba ajiuzulu, yani mapema iwezekanavyo, kwa sababu kama ni kodi ya wananchi anayoitumia. Alisema kwamba hajazuia vyombo vya habari kutangaza habari za bandari, sawa, lakini ilivyotoka story ya rais ile juzi ya bandari hiyo hiyo, zote magazeti yote na magazeti hapa nisome, kwa mfano Tanzania Leo, story ya kwanza kubwa, Samia, hakuna mwenye ubavu wa kuligawa taifa. Aha, hiyo ni ya kwanza, si ndio? Alafu hapo hapo inaofuatilia kubwa yake, KKT yaunga uwekezaji bandari, story kama hivyo mnavyoona front page. Hivyo hivyo kwenye Daily News, no muscle can crack Tanzania. Aha, ije sasa Nipashe, Samia dash dash, nimeamua kunyamaza, sitajibu. Ehe, Jamhuri hilo lilikuwa na story ya nani? Story ya maaskofu hiyo imeanza nayo inasema bandari bado moto, gazeti la Jamhuri. Afadhali manake ningekuwa na nini. Alafu ya nani, Guardian, Tanzania is solid, Samia tells no shit. Story za kwanza front page, hajasema chochote, alisema sisemi chochote, lakini story ya kwanza. Alafu huyu Citizen hajakuwa yeye story ya kwanza, nafikiri mambo ya pesa ndo aliangalia. Haya, ukija Uhuru hivyo hivyo, Samia hakuna mwenye misuli ubavu kuligawa taifa, story ya kwanza. Mwananchi nayo hivyo hivyo, lakini amekuja yeye kwa kusema msimamo KKT kwa Samia Suluhu. Aha, lakini yeye alikuwa anasema msimamo wao kwamba hatayumba. Asanteni. Sasa kwa nini Waziri Nape asijiuzulu wakati Watanzania wa mpaka story ya TEC, mpaka ya kina Shiji, mpaka ya wote haikupata nani kuingia gazetini. Atatuambia kwamba yeye hajawaambia magazeti yasitangaze story ambayo sio negative. Naomba mumuombe ashuke, kwa sababu ni nauli ya ni kodi ya wananchi anatumia. Ni kodi ya wananchi anatumia, analipwa kama waziri kwa ajili ya kusimamia vyombo vya habari vitende haki na viandike stori za maendeleo ya Tanzania. Naomba kuishia hapa. Kama kuna kitu nitakuwa nini nitakuja baadaye. Naomba kuishia hapa dada Maria, nikiwa nimesema mambo matano, nikiwa nimesema nimetoa pongezi zangu. Oh, nilikuwa nimesahau pongezi kubwa moja muhimu jamani. Oh, naomba niseme hilo lingine. Pongezi zangu zingine nilikuwa nimesema wale wa Tanzania wote waliosimama kuepusha kesi ya uhaini dhidi ya Watanzania watatu waliotuwakilisha kwa sauti zao, au Mungu wa mbinguni amewatumia kama jiwe la pembeni, kwa maana Mungu amesema kwa mujibu wa Biblia, msipozungumza yatazungumza mawe. Hata kama mtazungumza kwenye jambo la haki, hata mawe yatazungumza. Kwa hiyo nawapongeza Watanzania wote waliosimamia hilo jambo la kwamba uhaini hadi wale watu wametoka raia. Na tuendelee kusimama kwa sababu nchi imefanywa kama vile sisi hatuko huru tena. Nchi ni ya kwetu, tuko huru. Hawa wanasiasa wanaoingia madarakani wanateka uhuru wetu, wanateka nchi yetu. Tuambie sasa basi. Sasa basi kwa mkataba wa bandari, sasa basi. Na niseme hivi, hiyo sheria ikija pale bungeni, wao wabunge watajua kwamba sasa basi, watumie viapo vyao, wakiambiwa na yoyote kwamba tenda tofauti, wauitishe ile mkataba, waseme sasa basi. Na sheria zile zilizopita 2017 hakuna mtu yote kuigusa kwa lolote. It's an historic movement. Sasa basi tumume. Nimeona wanawake na action zao, nimeona wanaume na action zao. Mungu awabariki sana. Tuendelee kujenga Tanzania na Tanzania mpya ina.